Nimewaita leo kuja kutoa tamko kutoka Jumuiya ya Wazazi kufuatia mkutano kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa vyama vya Siasa vilivyopata usajili wa kudumu, mkutano uliofanyika jana tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023. Kwa dhati namshukuru na kumpongeza na kumuunga mkono kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha uongozi madhubuti na imara ambao hatimaye unaendelea kuifanya nchi yetu kuwa ya amani na utulivu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kusimamia kikamilifu mambo yafuatayo. Kwanza, kuanzisha siasa za maridhiano katika nchi yetu, uamuzi unaopelekea kuunda kikosi kazi kilichofanya kazi kubwa ya kupokea maoni toka kwa wadau mbalimbali juu ya namna bora ya kuendesha siasa hapa nchini. Pili, kutoa ruhusa ya kuanza kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa hapa nchini, ambapo pia amesisitiza mikutano hiyo itumike kukosoa bila ya kugombana. Tatu, kuanza na kukwamua mchakato wa katiba. Nne, kuendelea kuangalia sheria mbalimbali kwa ajili ya kuziboresha kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na kwamba anaahidi ushirikishwaji wa wadau na makundi mbalimbali katika kuboresha sheria hizo. Umoja wa Wazazi wa CCM unatoa wito kwa Watanzania wote kumtia moyo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huo, kwani umoja na mshikamano ndio msingi ya maendeleo katika nchi yetu. Aidha, Umoja wa Wazazi unaviomba vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali katika utekelezaji wa shughuli za siasa hapa nchini, na kwamba pamoja tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza siasa za maridhiano kwa maslahi mapana na mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anapokwenda huko nje harudi bure, harudi bure. Kuna kitu anakipata. Ninyi nyote ni mashahidi. Kuna pesa tumeipata ya Uviko, mmeona kazi iliyofanya. Tumekwenda mbele, tumepata fedha. Sasa hivi Januari hii watoto wanakwenda shuleni. Hamjasikia kelele kutoka kwa wananchi kuhusu michango mbalimbali ambayo inatozwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo mimi niwaambieni wanahabari na Watanzania kwa ujumla kwamba safari hizi za mama, kwa kutumia misemo ile ile ya Kiswahili kwamba mwenda bure si mkaa bure, huenda kaokota. Mguu mtembezi usiporudi na umande unarudi na mwiba. Mgagana upo hali wali mkavu. Kwa hiyo tumpe sapoti mama, tumwache asafiri, na zaidi anatufungulia njia. Swala la mikopo amelisema vizuri, na ninyi wote ni mashahidi kwamba Anakopa kwa maslahi ya nchi yetu, anajenga miundombinu mbalimbali ya nchi yetu. Ninyi mmeshuhudia na mnaendelea kushuhudia kwamba miradi mbalimbali, hakuna mradi ambao umesimama kwa sababu kwamba hapana fedha. Fedha hizi zinapatikana wapi? Zingine zinatoka kwenye kodi zetu ndani, lakini pia kwa mikopo na hisani mbalimbali tunazozipata kutoka kwa mataifa mbalimbali ulimwenguni.